Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Neema ni kitu ambacho hata hujakihangaikia, lakini kimekuja, labda hata hujastahili. Lakini neno kibali ukilipeleka kwa Kiingereza unakutana na neno favor. Yes. Umesikia watu wanasema favor, favor. Neno kibali kwa Kiingereza ni favor. Favor ukilirudisha kwa Kiswahili unapata upendeleo. Sema upendeleo, upendeleo, upendeleo. Sema aha. Kumbe Mungu naye ana upendeleo.
Kumbe Mungu naye ana upendeleo.
Unaweza ukajipatia upendeleo kwa Mungu. Unaweza ukajipatia neema kwa Mungu. Unaweza kupata kibali cha Mungu. Mungu anaenda kumpa mtu fulani kibali. Nazungumza kibali kwenye maisha. Nazungumza kibali pia kwenye biashara. Nazungumza kibali cha pesa. Nazungumza pia kibali cha kujenga nyumba. Kibali cha kumiliki. Kibali cha kuwa na duka. Kibali cha utajiri. Kibali cha kuolewa. Kibali cha kuoa na kuolewa. Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Jumapili hii nitakuja hapa na sura ya kibali, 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 kibali. Jumapili hii ndani ya mwezi wa 10 itakuwa ni Jumapili. Hebu tusome katika kitabu cha Esther sura ya 2, tuanze mstari wa 15, 16 na 17. Katika hiyo mistari tutapata neno kubwa sana linalohusu neema na kibali. Esther alipata neema na kibali. Tuseme wote, neema na kibali.
Neema na kibali.
Aha, nani anataka mambo hayo mawili, neema na kibali cha Mungu juu ya maisha yake? Nitakuwa naachilia jambo hilo Jumapili hii kwa jina la Yesu.
Hata ilipowadia zamu yake Esther, binti Abihaili, mjomba wake Mordekai.
Mwambie jirani yako, zamu yako inakuja. Endelea.
Ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake.
Hakutaka kitu. Wengine walitafuta wanja, perfume, wakakata body line, wakavaa magauni yenyewe hasa, lakini bado hawakupata kibali. Haya, endelea.
Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Mwaka wa 7 wa kumiliki kwake, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote. Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Sema neema na kibali, piga makofi, shangilia, vigelegele. Wengine hawashangilii. Unataka neema na kibali? Unataka neema na kibali? Jumapili hii nitakuwa nazungumza, sio tunazungumza, nitaachilia neema na kibali kwa watu makini. Unapokuja Jumapili hii, niko tayari kuachia neema na kibali kwa watu ambao wanahitaji neema na kibali. Esther akapata neema na kibali, piga makofi na kelele za shangwe. Na kuna mtu aliye tayari atapokea kibali kwa jina la Yesu. Kwani kama Esther alipata kibali, wewe unamzidi nini? Lakini Esther ili apate kibali, uelewe pia Esther alitoa chakula. Aliandaa dhifa ya kitaifa, akamwalika mfalme, akatoa makulaji yote yaliyotakiwa. Kwa hiyo ndani yake Esther kulikuwa na utoaji. Mwambie jirani yako, wewe mtoaji wewe. Lakini ukisoma kitabu Cha Mwanzo. Hebu nisomee kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 18 hadi wa 20. Utaona chakula. Chakula. Isaka alikuwa anadai chakula ili ambariki mtoto wake yule mkubwa. Haleluya. Sema chakula, chakula, chakula. Chakula, chakula. Sadaka, sadaka, sadaka. Haleluya. Haya, nisomee hapo haraka haraka. Nakupa utangulizi.
Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Unani wewe mwanangu?
Ni mstari umefika mstari tunaanza mstari wa 27.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like.